Lakini wasiwasi wangu mimi upo tu kwenye haya majeraha ambao anawataja. Amemtaja Diarra. Diarra taarifa yake ilitaja kwamba ni muda mrefu atakaa nje, almost mwezi.
Djigui Diarra.
Lakini nikipiga mahesabu tangia mechi ya Mazembe mpaka jana hiyo taarifa inatoka ni siku kama 14. Kwa hiyo inawezekana labda anawawisha sijui acheze kwa sababu ya uhitaji.
Kwa sababu tunasema amerejea kwenye mazoezi na maanake madaktari wanaangalia. Kuna jeraha alikuwa analigusa hapa la Chama kwamba ameanza mazoezi lakini inaonekana maumivu sio makubwa, maumivu ni madogo.
Yes, la mkono. Bado ya.
Kwa hiyo kuna aina fulani ya mazoezi ambayo anaweza akayafanya. Sometimes wachezaji huwa wanarudi mapema kuliko vile ambavyo ilitegemewa. Inategemea pia na asili ya mwili wa mchezaji.
Lakini kwa Yanga nachokiona ni kama vile wanataka kulazimisha acheze. Jana nimeona clip ameposti kwa uwanjani. Ni kama anataka kutuaminisha kwamba huyu mtu yuko fit. Kitu ambacho mimi naamini hayuko fit. Kwa sababu kabla ya Mazembe pia alikuwa na majeraha.
Lakini yes.
Akalazimisha acheze, akaumia tena, akashindwa kumaliza ile mechi. Kwa hiyo ikitokea kama taarifa zilikuwa akae nje mwezi, alafu ndani ya wiki mbili amerudi, itakuwa ni yale tu amefika leo akacheza dabi, labda kwa sababu ya uhitaji, lakini
Kwani wewe ukitazama, kwa sababu kama Nsajigwa imani yako saizi inakutuma kwamba unaona Yanga kama wanataka kumuwaisha uzito wa Mazembe Aboutwalib Mshery, kwamba wewe unaona Yanga hawezi kumwamini ukaa kwenye hii game, kama unaamini Djigui Diarra wanataka wamkimbize wamwaishi, wewe unaona Msheri hatoshi mpaka unaamini kwamba wanataka kumwaisha Diarra.
Yeah. Msheri anatosha. Yes, anatosha. Liwe kwa hizi mechi nne, of course hoja zipo kwamba labda timu ambazo wanacheza nazo ziko wapi changamoto kwenye kuzuia, labda washambulii sana. Ni kweli hatukuwa na hizo moment sana za Yanga kushambuliwa. Lakini kuna muda unamjaji mtu kwa muonekano tu wa sura yake kwamba huyu ana hali ya kujiamini pale golini, timu ikiwa na mpira zile ambavyo anaanzisha mashambulizi. Nilikuwa namuona Msheri huyo hali ya kujiamini yuko nayo. Tofauti na Khomeini.
Yupo vizuri.
Khomeini kipindi kile anacheza, nilikuwa nimeangalia sura yake tu bwana kama vile hayuko fit. Yaani utayari tu akimcheza kwa bado hayupo, hayuko sawa.
Kwa sababu ambacho nakiona, of course unaweza kuwa na concern kwa taarifa ambayo ilitolewa mwanzo kwamba atakuwa nje muda huu alafu inaonekana ni haraka, lakini mfano kama kwa Msheri, kwa sababu si mara ya kwanza, na ndio maana hata wakati Khomeini anakuja tukawa tunajiuliza kwa level ambayo akafika Aboutwalib Mshery alikuwa anapaswa kuwa golikipa namba 2, na of course mazingira yamekuja yameprove na tunaona confidence yake namna ambavyo anacheza, lakini kama chumba cha madaktari ndo kile kile kilitoa taarifa, na kama saizi kimeona kwamba huyu mtu anatosha kuanza mazoezi, maana yake tuwaamini na tuamini kwenye professionalism, tuamini kwenye weledi, kwa sababu unaweza ukamkimbiza arudi mapema ukatengeneza damage, kwa sababu bado mahitaji makubwa.
Namba 2 ya.
Hizi mechi tatu za Yanga zinazofuata, hii ya Jumamosi na TP itafuata mechi na Al Hilal, atamaliza na MC Alger mpaka tarehe 19.
Al Hilal Omdurman.
Hii shughuli ya hizi mechi tatu anapaswa kuwa wamemaliza. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakariski kwamba wamchezeshe hii wakati kuna tena hiyo miwili, mimi naona ndio mizito zaidi kuliko hata huu.
Sawa, sasa ujue hiyo miwili kabla hajafikia, lazima kwanza huwa kwanza umalizane nao. Yaani ikitokea Yanga napoteza huyu, hata ile miwili itakuwa haina maana sana. Kwa sababu ikitokea labda anafungwa na TP. Asafiri anaenda Sudan.
Mauritania.
Mauritania kwa Al Hilal.
Kwa Al Hilal.
Yaani nguvu itakuwa imepungua kwa sababu
Lakini matokeo ya MC Alger na Al Hilal yanaweza yakampa picha Young Africans kutokana na matokeo atakayokuwa ameyapata dhidi ya TP Mazembe.
Sasa mwenzake tayari ana alama 4 yule.
Ndio nasema, of course wana game yao ya head to head, of course ya mwisho, ambaye atakuja Tanzania, game ya mwisho.
Ambao MC Alger ambaye atakuja Tanzania.
Ndio nasema jana tulikuwa tunaongea hapo kwamba mchezo wa Al Hilal na MC Alger ni mechi ni matokeo muhimu sana kwa Yanga kuyatazama, akifungwa au akishinda, bado ni mechi ambayo itampa yeye picha kubwa, ana kazi kubwa kiasi gani au kazi yake inaweza kawa imerahisishwa kiasi gani.
Mechi.
Na good news kwa upande wao itakuwa kama MC Alger akifungwa na Al Hilal.
Yeah, lakini cha msingi naona kwa Yanga kama mchezaji atakuwa tayari kucheza acheze, ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Lakini akicheza Msheri naamini bado anaweza akawasaidia, kwa sababu nikiangalia maeneo muhimu sana ambao ukiacha golini pia ni eneo muhimu, lakini mtu anaye. Eneo ambalo mimi nilikuwa na focus nalo lilikuwa ni eneo la kiungo ushambuliaji na washambuliaji, ambao ndio huko nyuma linaonekana linasumbua, kwa sababu kama muda huo amefunga goli moja tu kwenye ligi mabingwa michezo mitatu.
Yeah.
Si rekodi nzuri sana kwa upande wao. Lakini sasa urejeo wa Max, urejeo wa Kaidi Musonda, Pacome yuko fit, Azizi yuko fit, endapo Tashima pia akiwa fit, Mzize yuko fit.
Of course Mzize yupo.
Yani hilo ndio eneo ambalo kwa asilimia kubwa lina nafasi ya kumaliza mechi ya Yanga.
Na Nsajigwa, nilikuwa nataka nikuuliza kwamba kutoka kwenye ile michezo, kwa sababu of course hiyo rekodi ya kufunga bao moja na mpaka tupo kwenye michezo ya raundi ya pili walikuwa ni Young Africans, ilikuwa ni katika orodha ilikuwa timu mbili ambazo zilikuwa hazijafunga bao katika michezo miwili ya kwanza, lakini baadaye kwenye mechi ya TP Mazembe wakapata bao.
Wakafanikiwa kufunga.
Hilo eneo la safu ya ushambuliaji tayari tunaona lina hayo mabadiliko, kwa maana kwamba ubora umeongezeka kwa hii michezo ambayo tumeiona jana. Niliuliza swali hapa, tulichokiona kwenye michezo hii ya ndani waliocheza ina reflect kwamba ubora wao utarejea kwa ujumla hata kukutana na mpinzani huyu ambaye ni wa tofauti, ambaye ni TP sasa, kwamba wanaweza wakacheza kwa standard ile ile, kwa maana hata ukinzani wa opponent akionyesha bado ana uwezo wa kumuovercome.
Yeah, inawezekana kwa sababu unajua issue ya Yanga haikuwa kwamba ni watu ambao tunawaona kwa mara ya kwanza. Yaani hiyo quality tushaiona tangia msimu uliopita. Amefunga goli dhidi ya Ahly na ilikuwa goli pekee ambalo Ahly wameruhusu msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa. Kuanzia hata makundi. Waliruhusu goli moja tu ambalo lilifunga na Pacome Zouzoua. Lakini pia walimfunga CR Belouizdad goli 4, walimfunga Medeama. Kwa hiyo ni watu ambao tayari kwenye eneo la quality alikuwa hakuna mtu ambaye ana wasiwasi na Yanga kwenye kufunga magoli. Lakini issue ilikuja baada ya msimu huu kuanza, wachezaji wengi wa eneo hilo wanaonekana viwango vimedrop. Kwa hiyo kufunga tena against hizi timu za ligi kuu kina Fountain Gate, hii ni ishara tosha kwamba hawa watu sasa wameweza kurejea kwenye kile viwango vyao ambavyo walikuwa nao. Kwa sababu hizi goli 5 goli ngapi? Hata msimu uliopita watu walikuwa wanafungwa hawa ligi kuu. Watu waliamini maybe ni kwa sababu ligi kuu labda kuna timu ambazo viwango ni vya chini. Ilikuja mechi za kimataifa bado hii mikono watu walikuwa wanakula goli 4, mtu alifunga goli 3. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu walikuwa wanakitamani ni kuona tu Yanga inarejea kwenye kiwango chake. Si kwamba ni wageni, tunatamani tuone atafanya nini. Yaani hakuna mtu ambaye haelewi uwezo wa Pacome Zouzoua wa kuweza kuamua mchezo wa kimataifa. Si Clatous Chama, si Max Nzengeli, Stefan Aziz, wote hawa ni watu yaje ambao tayari yani kwenye eneo la kufanya vizuri kimataifa ni kufunga magoli, kila mtu anafahamu uwezo wake. Labda mtu ambaye anaweza kuwa na wasiwasi ni Prince Dube kwa sababu ni muda mrefu tujamwona kwenye hizi hatua kubwa. Lakini timu ya taifa ya Zimbabwe amekuwa akicheza na amekuwa na kiwango bora tu. Kwa asilimia kubwa kwenye eneo la ubora au daraja la wachezaji Yanga hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi.
Yes bana, hiyo ni kuhusiana na taarifa hiyo ambayo wameitoa Young Africans kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe. Maandalizi yao kila kitu, na TP Mazembe watafika kesho nchini tarehe 2. TP Mazembe watakuwa wakiingia hapa tayari kwa ajili ya mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Nsajigwa Sini na tunatazama wawakilishi wa Tanzania kwa upande wa michuano ya kimataifa kule.